Sup everybody, it's your boy Bella here. Welcome to RAW episode 3. Na leo kwenye episode 3 nilikuwa na Azrah, tumeongelea mambo mbalimbali, lifestyle, vibes and more. So let's get it.
Then Azrah, na maswali kadhaa ambayo nataka nikuulize. Kwenye haya maisha yako ya sasa hivi ni maisha ambayo tayari umeshajipata au still upo kwenye grinding stage?
Still najitafuta.
Okay, sio kwamba umeshajipata.
Ah, I'm a student.
Mbona unaonekana kama umeshajipata?
Hamna. Mwanafunzi bana mimi.
Mtu kuwa single ni masuala ya nguvu au upweke?
Hapo inategemea na background yake ya mahusiano.
Kiaje?
Yaani labda mtu mwingine alitendwa sana, anaogopa sana kuingia kwenye mahusiano. Mwingine kaamua, mwingine kachoka, kila siku kuanzisha mahusiano mapya, matukio, something like
Kwa hiyo sometimes unakuta ile mtu kutendwa dramas nyingi ndio mtu anaamua anaona sasa hivi ngoja nitulie.
yeah, moyo unachoka unajua.
Kwa upande wako wewe,
Kwa upande wangu mimi
upo kwenye mahusiano, upo single?
nipo katikati.
Azrah yupo katikati jamani. Azrah, wewe kwa upande wako ushawahi kujibadilisha kwenye namna fulani ili upendwe?
Hapana. Yaani mtu kama unanipenda mimi itabidi unipende hivyo nilivyo. Yeah. Kwa nini mtu ujibadilishe eti kumuimpress mtu fulani? Why?
Inategemeana, kuna some reasons you have to change you, yani hivyo we mwenyewe ili upate kitu fulani.
Labda mtu ajibadilishe, labda kama ana tabia mbaya abadilike kwenda kwenye tabia nzuri, lakini eti sio kufanya vitu fulani kumuimpress mtu fulani au sijui kumuimpress mwanaume.
Yeah.
Hapana. The way ninavyo act ni hivyo hivyo. Umeni appreciate, nitaku appreciate. Same energy you give, same energy I give.
Azrah, kwa upande wako wewe ushawahi kupoteza marafiki kwa sababu ya kwamba umebadilika, unakuona like maybe unajisikia au lifestyle yako the way ulivyokuwa una act before is not the same na ambavyo ulivyo kwa muda huo?
Yeah, wengi tu.
Kiaje, wewe ulipotezaje, ilitokea nini mpaka hivyo wakasema Azrah amebadilika?
Wengine yani from nowhere tunaona mtu amekukataa au anakuona hivyo. Yani imefika muda like hata wale marafiki zako ulikuwa unaona marafiki wangu wa karibu nao wanakuwa yani, au unakuja kuuliza labda sababu imefanya nini au vipi, hakuna cha maana. Anasema ah, wewe unajisikia au wewe uko hivi hivi, vitu ambavyo pia make sense, ila unajua nini, mtu akishaondoka kwenye maisha yako, kuna watu wengine yani inafika muda kama marafiki, especially kwa marafiki, kuna muda ikifika uki upgrade au ukishakuwa kwenye level fulani, kuna watu lazima wapoteze, hiyo inajulikana.
Ndio.
Kwa hiyo so kila safari ya maisha yako unatakiwa uende na kila mtu. Kuna watu wengine wanatakiwa wapunguze.
Unamaanisha kwamba sometimes kuna watu ambao labda ulianza nao kwenye stage, ukiwa kwenye stage fulani, lakini the way life goes, kuna mambo ambayo kuna watu lazima watapungua.
Yeah, exactly hivyo. Kadri siku zinavyozidi kwenda, watu watapungua, wengine watakuja wapya. Wale ambao wanaona hawahitajiki watajipunguza wenyewe, watakuja wenyewe wanaohitajika. Yani that's life.
Na kuhusu miaka yako hii ya 20 kuanzia 21, I know you have 20 something but siwezi kujua exact ni ngapi, lakini kwenye hii miaka kuanzia miaka 20 na kuendelea, umejifunza kitu gani au faida zipi za kujitambua wewe mwenyewe binafsi?
Tukiongelea kuhusu kujitambua, especially kwa sisi watoto wa kike, ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu this generation, si unajua mambo ni mengi sana sana. Kama ukichelewa kujitambua, baadaye utakuja kujuta sana, kwa sababu kwanza ukijichelewa kujitambua, kuna pia groups.
Ndio.
Unaona? Kuna yale magrupu ambayo unaweza ukasema wewe katika maono yako unaona nipo sehemu sahihi, lakini hapana.
Ndio.
Umeona? Kuna watu utakuwa wako kwenye maisha yako, lakini tabia zao haziendani, ambapo usingepaswa kufuata. Lakini ukiwa ukishajitambua, kwa sababu unajua hapa hichi nitafanya, hichi sifanyi.
Ndio.
Umeona? Hapa nitaenda, hapa siendi. Hapa nimealikwa nitaenda, sio muhimu, nitaacha. Lakini kuna ule mtu ambaye kila sehemu atakaende, kila kitu anataka afanye, sijui nini nini. Kuna mambo mengine sio necessary kiivo kama msichana kuyafanya. So mtu ukijiwahi kujitambua mapema, Itakusaidia sana katika maisha, especially hii generation tuliokuwa nayo sasa hivi.
Tukija tukaongelea issue ya mapenzi kwa sasa hivi. Ni watu wanadate kufurahishana, wanadate kwa dreams, kwa mtazamo wako wewe unaonaje?
My side naweza nikasema inategemea na watu wenyewe pia wakoje kwenye yao au wapo tu ili mradi to date. Inategemea na hao watu wenyewe ambao wako kwenye mahusiano. True love inatengenezwa na watu. Kuchezeana pia inatengenezwa na watu. Umeona? Ehe, unaweza mmoja akawa loyal, mwingine akawa mchezeaji. Sasa hapo unategemea kutokuwa una true love.
Sasa umeshasema ina depend na of course it's, yeah.
Ndio nasema.
Ndio, haiwezi.
Kwa hiyo ndio hivyo, inategemea na watu wenyewe na uhusiano wao ukoje, mmewekaje. Kama mnataka watu, mbona watu wapo wana date vizuri mpaka wanafikia malengo yao, wanaoana. Ila kuna wengine ndio hivyo wanaishia kati, kuna wengine wanachezeana.
Perfect. Azrah, kwenye safari yako ya mapenzi ushawahi kuumizwa?
Sijawahi.
Kwa hiyo wewe ndo sasa mtu akiwa haumizwi yeye ndo muumizaji. Kwa hiyo umeshaumiza wangapi?
Mbona umenishtumu lakini? Mfano labda tuchukue mfano mimi hapa nimefocus sana kwenye mambo mengine ambayo yana umuhimu sana kwenye maisha yangu. Mapenzi nimeyapa nafasi fulani, sio kama sija focus nayo, nimeyapa pasenti ndogo, kwamba ambapo hata mtu akifanya kitu, hata tukigombana au nikapata heartbreak, haitonisumbua eti kusema siwezi kula, sijui siwezi kufanya nini. No, no, no. Hiyo sijaipa nafasi hiyo.
Kidogo na nangu mmoja anaitwa Viubuyu kaniambia, bwana mpelekee huyo mdada ambaye utaenda naye kwenye your podcast ubuyu wake. Hebu test usikie the taste ya ubuyu wake vi. Akasema mpelekee, nikamwambia Azrah tena anapopenda vitu vitamu, test uone taste yake afu useme the taste the way ulivyo. Anakuangalia vi hapo.
Vipi? Boom tamu. Vipi boom tamu.
So big shout out to Marafiki Restaurant kwa kutupa place for us to host. Big shout out to Bari iStore, wauzaji wa simu wanapatikana Kariakoo, Horizon Tower. Also big shout out kwa dadangu V Ubuyu, ubuyu wake unapatikana Kigamboni Kisiwani. Numbers na display there. Also kwa kumalizia, shout out to Regiment Builders. Hawa ni professionals kwenye masuala ya building na other architectural works.
Thank you guys for watching Raw episode 3. Till next time.